Rais William Ruto ameendeleza ziara zake kwenye kaunti tofauti. Siku ya Alhamisi, Rais akizindua miradi mbalimbali katika kaunti za Isiolo na Meru.
Si muko na walimu hapa tayari?
Siasa za maandamano zikijitokeza kwenye semi za viongozi serikalini, Rais akisema serikali yake itaendelea kuwafikia ahadi walizotoa kwa Wakenya na wala maandamano sio suluhu la gharama ya juu ya maisha.
Lazima tukuwe na mpango kamili. Chakula haiwezi kupungua bei, gharama ya maisha haiwezi kupungua ati kwa kufanya maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa. Hata uvae sufuria miaka ngapi, kabla hujaenda shambani kuzalisha chakula ni kazi bure.
Na huku viongozi wa kidini wakiendelea kutoa wito kwa viongozi serikalini kufanya majadiliano ili kutatua swala la maandamano, serikali imeshikilia msimamo wake kwamba upande wa upinzani unatumia maandamano ili kuingia serikalini, hapo akisema kamwe hakuna nafasi ya nusu mkate.
Hatuwezi kukubali ya kwamba ati tunafanya uchaguzi yule wale wameshindwa wanapanga maandamano ati kuwe na uchaguzi tena ya pili, ati kuamua tena. Uchaguzi ama uongozi utaamuliwa kwa uchaguzi na kura ya wananchi, haiwezi kuamuliwa kwa vita ya maandamano.
I want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Sasa wewe umefanya watu wameuawa, umeharibu mali ya watu, alafu mnaambia rais ati kwa sababu umetoa fujo ati utulizwe. That has happened for a long time and the consequences has been that kazi ya Kenya imesimama.
Yeye atalinda mali ya Wakenya na tuliona jana. Na mjue hivi nyinyi watu ya maandamano, jana ilikuwa salamu, jana ilikuwa ile ya kuulizana mumeshindaje, mumeamkaje. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pangeni maandamano tena, mtajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena.
Matamshi ya viongozi hao yanajia siku ya pili ya maandamano, baadhi ya miji humu nchini ikishuhudia utulivu tofauti na wiki iliyopita siku ya Jumatano.